Bwana Yesu asifiwe. Vile mmesikia, mi naitwa Elizabeth, naitwa Mama Seth, naitwa Miskonya, mi ni mkamwana wa Mkongo. Wangapi wanajua Mkongo? Hiyo ndio jina yenye imejulikana hapa, nimesema niitumie ndio wengi mnikumbuke. Hapa niko nyumbani, nashukuru kabisa dadi na mami kwa kunipea nafasi hii, wamenikumbuka tena na kunipatia nafasi tena tukaweze kuhudumu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sikuangi na mambo mengi, lakini nikitoka mchungaji Walter na familia yake pia na viongozi wa kanisa walipatia salamu niwaletee, nadhani mmezipokea. Siwezi sema mume wangu amenipea salamu sababu nilikuwa namwambia ninaenda baba, ninaenda. Bono bado kuburenge tiari akufika kunipea hizo salamu, lakini najua angeamuka angenipea salamu, si ndio? Acha nifikie hapo kwa kujitambulisha, tuingie katika neno la Mungu. Tutajifunza juu ya tumaini. Ambia jirani yako tumaini. Tumaini ni kukaa ukiwa na hali ya positive wakati ambapo hata ni wa magumu, wakati ambapo kuna shida, wewe unaendelea kutegemea, unakuwa na tegemeo hata wakati ambapo kuna shida, hata wakati ambapo unapitia matatizo, bado uko na tegemeo. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo haezi akaishi bila tumaini. Katika maisha yetu lazima tuwe na tumaini, kwa sababu inafika wakati mwingine tunapitia changamoto, inafikia wakati mwingine tunafikia shida, inatupasa tuwe na tumaini. Nikawa nalinganisha tumaini na ule mkanda wa gari. Wakati ambapo unasafiri, umeingia kwenye gari ama kwenye basi, wakati mwingine gari ikienda, unasikia unaenda isha break, unaenda ni hivyo jigonge, alafu rudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na ule mkanda ambao unaitwa seat belt, kama umejifunga, hata kama hiyo gari itatikisika, bado tu nakuwa uko sehemu yako ya kiti umekaa. Kwa hivyo tumaini na ilifananisha na huo mkanda wa gari, kwamba wakati Mkristo ako na tumaini, hata kama mambo yatatikisika, hata kama mambo yatakuwa magumu, hata kama mambo yatakushinda, hautaanguka kwa sababu uko na tumaini. Unategemea kwamba siku moja Mungu atatenda. Unategemea kwamba Mungu atakufanyia. Unategemea kwamba kuna sehemu ambayo Mungu anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukuwe na tumaini katika maisha yetu. Tuwe na tumaini hata katika ibada hii. Kaa katika ibada ukiwa na tumaini, ukiwa na lengo kwamba Mungu, ibada hii ikiisha utakuwa umenitendea nini? Ibada hii ikiisha, Mungu niko mnyonge, utakuwa umeniinua. Ibada hii ikiisha, kuna magonjwa katika nyumba yangu, utakuwa umenitendea. Ibada hii ikiisha, mume wangu ni mlevi, utakuwa umenitendea. Ibada hii ikiisha, watoto wangu wameharibika, Mungu utakuwa umenitendea. Tukae katika nyumba ya Mungu tukiwa na tumaini. Tusikae tu kama watu ambao hatuna tumaini. Tuweke tegemeo letu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Mungu wetu makofi. Fungua kitabu cha Mathayo 14:23. Mathayo 24, Mathayo 14:23. Biblia inasema kwamba naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwepo huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Tuendelee. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani, alitembea na wanafunzi wake. Wakati mwingine alikuwa anawaacha, anaenda katika maombi ya faragani. Wakati huo walikuwa wamesafiri kwenye chombo, wako katikati ya bahari. Walipokuwa wamefika katikati, Chombo kikaanza kuzama, chombo kikaanza kuyumba kwa sababu upepo ulikuwa umevuma sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kama umepanda chombo cha baharini, upepo ukija unaweza ukarudisha kile chombo. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa waenda mbele na upepo ulikuwa unakuja, wanaenda upepo unawarudisha. Chombo kikaanza kuzama. Kilipoanza kuzama wakaogopa, lakini Yesu akiwa upande ule akawaambia msiogope. Akaanza kutembea juu ya maji akiwaendea wale wanafunzi. Kadri alivyoenda wanafunzi wakaogopa sana, wakasema hii ni nini? Hatujawahi ona mtu anatembea juu ya maji. Akawaambia msiogope. Petero akasema kama ni wewe na mimi nitembee juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Petero alikuwa mtu wa imani, akaanza kutembea juu ya maji, akaanza kutembea juu. Tunajua hata wanasayansi hauwezi ukatembea juu ya maji kwa sababu uzito wako ni mkubwa. Ukitembea tu juu ya maji utazama. Lakini Petero akatembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Ile ilifika wakati ambapo Petero alikuwa ameweka mawazo yake kwa Yesu. Nataka uweke hiki picha kwa akili yako kwamba Yesu ndio yule anakuja. Petero anamuuliza, kama ni wewe Yesu, niamuru na mimi nije. Petero, Yesu anamwambia Petero njoo. Petero akaanza kukanyaga. Macho yake yalikuwa yamemwangalia Yesu, macho yake hayakuwa kando. Petero akamwangalia Yesu anakanyaga juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nasikia kufarijika kwamba nikimwangalia Yesu nitatembea juu ya maji. Haijalishi yale matatizo ambayo yatakuwa kando, haijalishi vile vita vitakuwa kando, lakini ninapoweka macho yangu focus, nimemwangalia Yesu ambaye ni tumaini langu, nimemwangalia Yesu ambaye ni tegemeo langu, sitaweza kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Petero akatembea juu ya maji kwa sababu alikuwa anamwangalia Yesu. Ile ilifika wakati ambapo Petero alitoa macho yake kwa Yesu, akaanza kuangalia upepo. Wakati mwingine baharini, wale ambao mmekaa karibu na bahari, upepo unapokuja unaona maji yanainuka, maji yanaenda juu, nadhani ni mlima. Aliona upepo mkali, akaanza kuogopa, akasema mbona upepo huu unanimaliza? Bwana Yesu asifiwe. Lakini akakumbuka yule Yesu ambaye ameniambia nitembee juu ya maji bado yuko. Akapiga yowe, akasema Bwana niokoe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunaenda kupiga yowe. Tupige yowe mbele za Bwana. Tuseme hali hii inanizamisha Mungu, sitakubali nizame. Bwana niokoe, niokoe na huu ugonjwa, niokoe na hii shida, niokoe na huu maskini, niokoe na hili. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lako ni wewe mwenyewe unalijua. Unajua wakati mwingine tunapokuja tuko wengi, tumekaa hivi, tunajifariji. Unasema hakuna mtu anajua yenye napitia. Ndio, hakuna mtu anajua yenye unapitia, lakini ukirudi ni wewe mwenyewe utarudi kwa ile shida. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba kiatu, mwenye anavaa kiatu ndio anajua sehemu ambayo kinamfinya. Mimi nikivaa hiki kiatu changu kikinifinya, najua hiki kiatu kinanifinya hiki kidole. Shida yako ni wewe mwenyewe unaijua. Kwa hivyo katika ibada ya leo umuite Mungu vile Petero alisema kwamba Yesu niokoe, alipiga yowe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaogopa kwamba watu watanisikia nikiomba, kwamba watu watanisikia nikiita Mungu, lakini unarudi kwa ile shida yako huko nyumbani na kuambia kwamba weka aibu kando, muite Mungu jinsi ile Petero alimuita, akapiga yowe, akamwambia Mungu niokoe, na Mungu akamuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Mungu wetu makofi. Tumaini. Mungu wetu anapeana tumaini pasipo na tumaini. Mungu wetu anapeana njia pasipo na njia. Hata kama umeenda kwa madaktari, wamekwambia huu ugonjwa hautibiwi, wamekwambia hili nalo limeshindikana, weka imani yako na tumaini yako kwa Mungu.
Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi 18, Zaburi 18, Biblia inasema, E Bwana nguvu zangu na kupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayekukimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Turuke tuendee mstari wa inasema, katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Katika shida yangu nalimuita Bwana. Wewe katika shida yako ulimuita nani? Katika shida yako labda uliambia marafiki, katika shida yako uliambia watu kidhani watakusaidia, badala yake walienda wakikusemanga, badala yake hawakukusaidia, walisikitika na wewe, wakakuambia pole, hawakukupa msaada. Lakini Daudi anasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, nalimlalamikia Bwana Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hekalu lake Bwana alisikia sauti yangu. Nakumbuka jinsi ambavyo tulikuwa tunaomba katika hiyo kanisa. Nikisoma hicho kitabu nasikia kufarijika, nasema Bwana alisikia sauti yangu katika lile hekalu. Bwana alisikia sauti yangu katika ile hekalu. Bwana alinishika mkono katika lile hekalu. Bwana alitembea nami, nalimuita katika shida yangu. Bwana Yesu asifiwe. Katika shida yako ulimuita nani? Mambo yanapokuwa magumu ulimuita nani? Wakati mwingine hata mimi yalikuwa magumu, ninashindwa nifanye nini, nielekee wapi? Lakini kwa ushauri wa mama ananiambia tumuite Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja mama alikuja kuniambia tuombe Mungu ajifunue. Na Mungu akikufunulia ukuwe tayari kusikiliza na ukuwe tayari kuona, na akisha kufunulia usilalamike, umshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli tukaenda kwa maombi na Mungu akanifunulia. Alinifunulia mambo mengi hata ambayo mimi sikuyajua. Nikashangaa, huyu ni Mungu. Hivyo ndivyo unavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Nalimuita Bwana. Sijui wewe unamuita nani wakati wa shida. Teremka tu hiyo tuende mstari wa 16. Hiyo hiyo 18:16 inasema kwamba alipeleka kutoka juu, akanishika na kunitoa katika maji mengi, akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuniliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunatembea, kuna maadui wetu ambao wako na nguvu kutushinda, ambao labda wako na madawa kutushinda, wametuendea hata kwa waganga wakubwa kutushinda, lakini hapa tunamuelekea Mungu, tunasema wewe ndiye mwenye nguvu. Alinyoosha mkono wake akanitoa katika maji mengi. Nilipokuwa ninazama, nilipokuwa mafuriko yamejaa, niko pale majini. Sijui kama mmewahi ona mtu anapelekwa na maji. Mtu huyo maji yamemzingira, hata tuseme uko na mtoto karibu na mto, unaona anaingia ndani ya maji, unaona vile anazama, unaona maji yanapeleka huyo mtoto kabisa, unasikia he, mtoto anaenda. Hata kama hujui kuogelea, najua utaingia ndani ya maji, hautajali kama uko na viatu ama utatoa nguo, utasema lazima niende nisaidie yule mtoto asiangamie. Hivyo ndivyo Yesu wetu anavyotuokoa. Wakati tumezama, tuko katika maji, umeshindwa, unainua mkono, uko majini unameza maji, lakini unainua mkono na Yesu anaona ule mkono akiwa juu, anashika mkono huo kutoka juu, anauinua juu, anasema kwamba mtoto wangu hautaangamia katika maji, mtoto wangu hautazama. Anashika mkono wako, anakuinua juu. Bwana Yesu asifiwe.
Nini? Akasema, Bwana, pate kuona.
Pigie Mungu wetu makofi.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa kipofu miaka mingi, nadhani kutangia azaliwe alikuwa tu ni kipofu. Amekaa pale akiombaomba. Nadhani mmepita hata katika mijini, mmeona vile watu wanakaa wanaombaomba pale. Macho yake haoni, haoni chochote, lakini masikio yake yalikuwa yanasikia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kipofu, lakini masikio yalikuwa yanafanya nini? Yanasikia. Akasikia umati wa watu nakuja, akaelewa, mbona leo kuna watu wengi wanapita hii barabara, mbona hii barabara imejaa na watu? Akauliza kwamba je, kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Alipouliza kuna nini, wakamwambia Yesu mwana wa Daudi anafanya nini? Anapita. Hata leo Yesu mwana wa Daudi anapita. Hata leo mwana wa Daudi yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hauhitaji kwamba uwekewe ngazi upande hivi uende kumtafuta Yesu. Haihitaji utumie nauli kwenda kumtafuta Yesu. Haihitaji ufanye nini uende kumtafuta Yesu. Yesu yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akasema kwamba Yesu mwana wa Daudi anapita. Akatamani huyu Yesu amponye kwa sababu alikuwa ameshasikia sifa zake. Alipotamani amponye, akaanza kuita Yesu mwana wa Daudi. Na mimi nashangaa watu wengine. Huyu mtu ameshagundua shida yake, anataka kupona, lakini watu wanamkemea. Ni jinsi ile utajua kwamba Yesu ndio ana uwezo. Unakimbia hata unakuja maombi, wakati huo wanakukemea. Tamo mahono bono nkyagukinyira. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka wakati tulikuwa tunakuja hapa, tunakuja maombi, tunakuja kwaya, tulikuwa tunaingia saa 8:30, saa 8 kamili. Ukiingia na dakika 5 tunaanza kulipa fine. Sasa ulikuwa unafika pale ukiona imebakia dakika 1, unakimbia nambe no muntu mukuru kamuni, lakini ukote ngebo Kenya anawaso hayugo hecheriga he na dakika ngapi? Na dakika 4 ama 5 umeshafika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenye walikuwa wanatuona wakati huo, wanatuona kama wajinga, wanatuona kama wapumbavu, wanatuona kama tumechanganyikiwa. Ati unakimbiaje? Kimumukungu mukurura sensema. Bwana Yesu asifiwe. Keunimba akambiriki hawiga nyekirato gensaro. Nyekirato gensaro tagwikara kahi. Bwana Yesu asifiwe. Baringa bagambika wenye wanaomba wanakufa, wenye hawaombi wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini heri mwenye anakufa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkemea hata huyu Bartimayo. Jinsi ile wanakuona hatunaenda maombi wanakukemea. Jinsi ile wanakuona unawahi kanisani wanakukemea. Lakini huyu alisema sitanyamazishwa. Hata kama watasema sitanyamaza, nitaendelea kumuita Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna siku nilikuwa mgonjwa, kichumi kilikuwa kimenipiga hapa. Siwezi inama, siwezi lala, siwezi fanya kitu. Naponombe hano niyeke. Nikipiga magoti niombe siendi ajui. Lazima tukue watu wa kusoma Biblia na kupenda mafundisho. Kuna wengine hata hawakuita kwa sauti kama Hana. Hana yeye alikuwa tu ni mtu wa polepole. Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na akamtuma huyu Samsoni akazaliwa. Samsoni kwa sababu alikuwa mnadhiri, kuna mambo aliambiwa kwamba afanye na kuna yale aliambiwa asifanye. Aliambiwa kwamba asioe katika taifa ambalo sio la Israeli. Akaambiwa kwamba na nywele yake isiwahi nyolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio asubuhi tulikuwa tunasoma kwamba kila mtu ako na sababu yake kwa nini Mungu aliumba. Wewe ona hao watu wameteseka, lakini Mungu anaweka mtu azaliwe aje awakomboe. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni alikuwa ni mkombozi wa Israeli. Unaona vile alikuwa anaua watu. Anachukua hata, yani tu alikuwa anaua watu ili kusaidia taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine akachukua mbweha, sijui alienda akatafuta wapi mbweha, mbweha 300 ama ilikuwa 3,000. Walikuwa mbweha wengi. Anawafunga wawili wawili, agote ikibwe, umukira na kino ikibwe, abiboha, abigotirie kigenga. Wike mukibibwe binde, aboha imikira, abigotiri ibigenga. Wike mukibi ibibwe, abiboha. Yani alikuwa ni mtu wa ajabu. Alafu anaviachilia, anaviambia sasa viende, na vikienda vinatembea katika mashamba ya hao Wafilisti, maadui. Vinaenda vinachoma, vinachoma nyumba, vinachoma ngano, vinachoma kila kitu.
Alikuwa ni mtu munadhiri wa Mungu, nguvu za Mungu zilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Samsoni akajikoroga. Hebu sema Samsoni akajikoroga. Jinsi ile hata sisi tunafanya nini? Tunajikoroga. Ulikuwa unaendelea vizuri, uko katika mpango wa Mungu, unatoka katika mpango wa Mungu. Unaenda kutafuta usaidizi huko. Labda hata nyumbani wewe ni mama, unaona maisha yamekuwa magumu. Mume wako labda haleti ama analeta kidogo, unaenda unatafuta mume mwingine, unajichanganya ili akupatie riziki. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya mambo ambayo yanatutoa katika mpango wa Mungu. Tunapotoka katika mpango wa Mungu, Mungu anatoa ule utukufu wake ndani yetu. Samsoni akaingia katika mikononi mwa malaya mmoja ambaye alikuwa anaitwa Delila, na alitumwa pale makusudi ili kwamba ambembeleze, atoboe siri zake ziko wapi. Delila kweli akambembeleza Samsoni mpaka akatoboa siri yake. Alipotoboa siri, adui akakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie mpendo, wakati umeokoka adui ana furaha na hayuko mbali. Adui anakuanga tu hapa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuanga tu hapo. Unaona wale watu wanacheza mpira, Kuna watu wanaitwa aje? Wale wa kukaa kando wanasubiri ukichoka waingie. Reservers, Reservers, wale watu wao wamekaa kweli. Si unaona tu wako hapo wanajoko, wanajivutavuta, wanafanya hivi kwa sababu wakati mmoja mwingine ataambiwa ingia, yule ametoka. Unaona tu wanasimamisha bendera, wanaambia huyu toka, tembea. Akili yako itakuwa hati imeshalala na mwanamke. Adui yako itakuwa imeshaenda imeiba. Adui yako itakuwa hati imemuonea mtoto wa mtu wivu. Iseme mbona mimi mtoto wangu hapiti na mbona wa fulani anapita? Sijui nimfanyie nini. Yaani utakuwa umekaa hapa lakini umemwacha Mungu. Biblia kitabu cha Yeremia inasema kwamba heri wanaomtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye amemwacha Mungu, yule ambaye moyoni mwake amemwacha Mungu, Bwana Yesu asifiwe, atakuwa amelaaniwa. Inaweza kuwa umekaa hapa lakini moyoni umefanya nini? Umemwacha Mungu. Samsoni wazazi wake walikuwa ajili ya macho yangu mawili. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni sasa amefika mwisho. Anajiuliza nifanye nini? Hii ni shida gani? Nitakuwa ninatumbuiza watu, nitakuwa ninasaga ngano, ni mateso gani haya? Nifanye nini? Sauti ikamkujia, akamuita Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Akamuita Mungu, na alipomuita Mungu akasema, unikumbuke Mungu, ninakuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usimame juu useme, Mungu unikumbuke, ninakuomba. Tusimame juu, muite ukimaanisha kutoka moyoni mwako. Wakati huu umetafakari lile tatizo ambalo unapitia. Wakati mwingine, wakati huu unaangalia ule mlima ambao uko mbele yako, unaangalia yale majaribu yako mbele zako, unaangalia ugonjwa ambao uko mbele zako, useme, e Mungu unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba. Alafu hapo hivi utapata ili nipate. Samsoni yeye alikuwa ili apate kujilipishia zazi. Na wewe Mungu akukumbuke, Mungu akutie nguvu ili upate kufanya nini? Hapo ni dash, sema dash. Mnajua shuleni vile tunajaza mapengo, wewe jaza hiyo dash yako. Ni nini unataka Mungu akukumbuke? Ni nini unataka Mungu akutie nguvu kwa hiyo? Ni nini unataka Mungu akutendee? Tumuite Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme tena, e Bwana Mungu wangu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba. Kila mtu amuite Bwana. Bwana Mungu mtakatifu, mfalme wa Israeli, tunakuita Jehova katika ibada ya siku ya leo. Umetuambia wewe ni tumaini letu, umetuambia wewe ni msaada wetu Jehova. Wakati ambapo tumezama hata katika maji yaliyo makuu, wakati mawimbi yametuzingira, e Mungu, ni wewe tunayekutazamia. Baba, tunaomba ukaweze kutukumbuka jinsi ile ulivyomkumbuka Bartimayo ukampa macho ya kuona, jinsi ile ulivyomkumbuka Samsoni akajilipishia kizazi. E Mungu wangu, tunaomba tukumbuke siku ya leo, tukumbuke kanisa la Nyanchabo. E Bwana, kumbuka maisha yetu, e Mungu wa rehema. Kumbuka hata huduma zetu ambazo zimekuwa ngumu. Baba, tunashindwa tuelekee wapi? Ni wewe tunakukimbilia, utukumbuke Jehova. Kuna magonjwa Wengine wameumia katika magonjwa. Jehova, tunakuita Bwana wa majeshi. Baba, unyoshe mkono wako kutoka juu ukaponye wote walio wagonjwa, haijalishi ni magonjwa sugu. Baba yangu, ukatukumbuke. Kuna wale wamefungwa katika laana, Baba ukawatoe katika laana. Kuna wale wamefungwa katika umaskini, Bwana ukawatoe katika umaskini. Kuna wale wamefungwa Baba Mungu wangu katika ulevi, ukawafungue. Baba, kuna wamama wanalia waume zao, Jehova ukaweze kuwakumbuka. Kuna wengine wanalia watoto wao, Baba ukaweze kuwakumbuka. Kuna wengine wanalilia na wake zao, Baba ukaweze kuwakumbuka. Baba, matatizo ni mengi tuko nayo, lakini unasema tukuite na wewe utatuitikia, utatutendea mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Takatifu, angalia neno lako, litimize Mungu wetu wa ajabu, litimize Baba yetu mtakatifu. Baba yangu, tumechoka na shida, tumechoka na matatizo, tumechoka na kuchekelewa, tumechoka na kusimanga. Baba, tumeona aibu hata hatuwezi tembea. Jehova, tunakuita, tutie nguvu tena mtakatifu.